Diva the Boss amejitokeza kuwatetea waandishi wa habari ambao wamefungiwa leo hii na kutoa maoni yake ama ushauri wake kwa kijana ambaye amesababisha ama ni chanzo, yani ametumika kama chanzo cha waandishi wa habari hao ambao wa kipindi cha Gen Talk ambacho kinafanyika pale Mjini FM kufungiwa leo hii. Sasa Diva the Boss akiwa kama dada au mzazi wa Dogo Paten ameweza kutoa ushauri wake kwa Dogo Paten na ameweza kuwatetea hawa waandishi wa habari ambao wamefungiwa leo hii. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi baada ya Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti na kuandika hayo ambayo ameandika ya kuwatetea na kumshauri Dogo Paten, katika upande wa comment, miongoni mwa watu ambao walikuja kucomment ni mwathirika wa hili tukio ambalo limetokea leo hii la kufungiwa, ni namzungumzia Mgenge. Alikuja kucomment katika posti ambao Diva the Boss alikuwa anawazungumzia kama kuwashauri na kuiomba serikali na kuwashauri waandishi wa habari wengine waache kulishadadia hili jambo kwa ukubwa sana, kwa sababu linawahusu hata wao pia. Sasa baada ya Diva the Boss kuandika hivyo, Mgenge akawa ameshuka chini katika upande wa comment akawa amecomment. Unajua amecomment nini sasa Mgenge? Wewe cha kufanya endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Subscribe hapo chini kama bado hujasubscribe ili uwe mwanafamilia. Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya hawa watu wanne na akaja katika upande wa caption chini na kuandika yake ambayo alikuwa anahitaji kuandika kuhusiana na hawa watu wanne ambao wanafanya kazi katika sehemu moja na kipindi kimoja Mjini FM katika kipindi cha Gen Talk. Sasa Diva the Boss aliweza kuandika kwamba wamefungiwa sababu hawana vyeti na hawajasomea uandishi wa habari. Hii sheria inakuhusu hata wewe unayeposti habari ukiwa hujasajiliwa au hujasomea. Tumepoteza waandishi wazuri, malejendari, malegendi sababu ya hii sheria. Hawana kazi nao, unemployed. Asa sijui kinachowafanya mfurahie ni nini. Watangazaji wengi nguli, wengi sahihi hawasikiki katika redio wala TV sababu ya hii sheria. We grow up listening to them na kuwasoma na wametuinspire mno. Leo wametolewa hewani sababu ya sheria hii. Hakuna hata favor ya working experience, sadly wameondolewa hewani. Inauma sana. Hawa ni wenzetu katika tasnia, sio swala la kucheka wala kufurahia. Hawa watoto wanategemewa majumbani mwao, kidogo kinalisha familia zao. Leo hii wanakuwa unemployed. Mnafikiria what is next? Talent bora kabisa. Gen Z ya maana inakatishwa ndoto zao regardless, wana muda sababu ya umri. Mnaweza fanya kusomea journalism na mkaja kuwa bora baadaye. Baada ya kuandika hivyo, akaja chini akawapa pole Mjini FM kwa kusema kwamba poleni sana Mjini FM. Feel sad to see mmepoteza vijana wadogo, hard work, very creative katika station yenu. Linaumiza sana, ila elimu ni ufunguo na shauri vijana wasome wawe na vyeti, hasa wanapohitaji kufanya kazi za uandishi au utangazaji. Dunia iko katika mfumo wa vyeti siku hizi. Zaidi pia naomba Dogo Paten urudi shule mdogo wangu. Sijui kanaweza kukuzaa, but elimu ni ufunguo. Kuna leo na kesho, dunia inaenda spidi mno. Zingatia elimu, rudi shule, usipotezwe na watu wa Instagram, hawatakuja kukusaidia lolote katika maisha. Utapambana mwenyewe, haso za maisha is real. Kuwa umri wako ulitakiwa kuwa shule. Sasa baada ya kuandika hivyo, watu walikuja wakacomment, kila mtu akacomment the way ambavyo amefeel na ameelewa. Chini kabisa Mgenge akaja akacomment kwa kumwandikia kwamba bwana we dada Diva, sio wote hatuna vyeti, rekebisha caption yako, sema baadhi. Kitu ambacho amekicomment hapa bwana Mgenge kwamba kuna namna ambayo makosa ambayo yaliorozeshwa pale, wengi ambao wameyachukua kwamba hawa waandishi wa habari ambao walikuwa wanamhoji Dogo Paten katika kipindi cha Gen Talk ambacho kinafanyika pale Mjini FM, kwamba wote walikuwa Vyeti, yani hawajasomea kabisa elimu ya uandishi wa habari. Sasa bwana Mgenge akawa amemkanusha na kumrekebisha bwana Diva kwamba so wote ambao hawana vyeti, kwamba yeye labda hakufungiwa kwa sababu ya kutokuwa na cheti, labda kuna sababu ambayo ilipelekea yeye kufungiwa. Sasa kama umfahamu bwana Mgenge, huyu ndio yule jamaa ambaye alikuwa amevaa kofia akawa anamwambia Dogo Paten na kumshauri kwamba bwana, hauna Christmas nyingi katika gemu ya muziki, so kaa na watu ambao watakushauri jinsi ya kujibu maswali ambayo utaulizwa. Na yeye ndo sababu ambayo alimuuliza Dogo Paten kuhusu swali ambalo lilimfanya Dogo Paten asimjibu vizuri na asiendelee kumjibu na kumkasirisha. Sasa bwana Mgenge akaja kwenye comment na kusema hayo ambayo ameyasema. Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho Mgenge kimemfanya afungiwe kutangaza na kujihusisha katika masuala mazima ya habari? Unafikiri ni kitu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe amerekebisha kwamba sio cheti, kuna kosa lingine ambalo limemfanya afanye hivyo. Unaweza kushusha comment yako hapo chini, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Unaweza ukaja pale katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia ramili_45, ukaniambia kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, ama ukashuka hapo kwenye upande wa comment ukacomment the way ambavyo umefeel na umeelewa huu ujumbe ambao Diva ameuandika kwa hawa vijana waliofungiwa pamoja na waandishi wa habari wengine ambao sasa hivi wako mtaani hawana vyeti na walikuwa wana talent noma sana na walikuwa wanajua washa inspire watu wengi sana, lakini sasa hivi wako mtaani kwa sababu ya hii sheria ambayo ipo sasa hivi. Sasa na huu ushauri ambao alimpa bwana Dogo Paten kwa the way ambavyo anaenda sasa hivi, aachane na watu wa Instagram, hawatokuja kumsaidia chochote. Unaweza kushare comment yako hapo chini na sita show love na wewe. Thank you, tukutane katika another story.